Gamondi hata akisema ananipanga mimi kuwa mchezaji kwenye mechi fulani, inawezekana nikaperform vizuri kwa sababu chini ya uongozi wake Gamondi.
Oh, Shane Mike.
Lakini pia unapomzungumzia Sure Boy, Sure Boy ni mchezaji. Sure Boy ni mtu na nusu, ni maestro yule. Kwa hiyo anapokuwepo Sure Boy ni lazima uamini kabisa kwamba kuna kitu kinafanyika.
Leo Gamondi kabadilika sehemu gani? Maanake watu wengi sana walikuwa wanasema Gamondi anaingia kwenye mfumo wa makocha pinzani. Leo kabadilika sehemu gani mpaka kupata goli 4 hizo?
Nafikiri nguo anazozivaa ni zile zile, sijaona kama kuna mabadiliko ya mavazi au ni kwenye upande
Kwenye mfumo tactical anavyocheza.
ni anakufunga kulingana, yani unapewa dozi kulingana na wewe ulivyo na umri wako. Nafikiri hata ukienda hospitali dokta anakuuliza kwanza una umri gani, una uzito gani. Kwa hiyo unapewa kulingana na hivyo. Hawa hawakustahili kufungwa goli 4. Walikuwa wanatakiwa wafungwe moja ama mbili. Lakini sasa kuna mdomo walikuwa wanautoa tangu jana ama juzi, walikuwa wanazungumza na ndio maana ukaona hichi kilichofanyika. Kwa hiyo kwa kifupi, Yanga Afrika tumefanya shambulio la aibu.
Mboto, mechi inayofuata ni tarehe 19. Mnazungumzaje? Maana mtani kama vile mechi inayokuja tarehe 19 kama naitaka hivi, na nyinyi pia mnaitaka.
Sisi tunawataka kama juisi wale mabwana. Yaani tuna hamu nao, kama unaposikia mtu ana hamu, anasema nina hamu na juisi, na sisi ndio tuna hamu na wale mabwana. Kwa hiyo tunategemea kuwafunga na tutawafunga kwa sababu nia tunayo, uwezo tunao na sababu za kuwafunga tunazo.
Wana kikosi pale, kuna Ateba.
Nani?
Ateba yuko pale ana score. Kascore game mbili mfululizo, kascore dhidi ya Azam, aliscore tena game dhidi ya Ahli Tripoli akaenda kuscore kule tena.
Lakini nataka nikukumbushe vile vile kwamba hao hao walimletaga mtu anaitwa Kobe, sijui Obe, anaitwa Kobe Bryant, sijui nani yule?
Jobe bwana.
Jobe. Walikuwa na Jobe, walikuwa na mtu anaitwa sijui nani, yani walikuwa na watu wa aina tofauti tofauti, na mkawa mnatuuliza maswali haya haya, lakini kilichokuja kuwakuta nyinyi mkawa sasa ndio watu wa kwanza kuwatetea.
Wote wanajiita mabingwa watarajiwa.
Nani?
Wanajiita mabingwa watarajiwa.
Sasa unajiita bingwa wakati hata kuna mechi mwenzako hajazicheza. Yaani wewe kuna mechi umezicheza, yeye mwenzako bado hajacheza. Na kuna mechi bado wewe hujazicheza. Yaani achana na kucheza na Yanga, hawajacheza na Mashujaa, hawajacheza na kesho wana Coast, eh? Ni Coast. Coast na waamini sana na nawakubali sana. Kwa kifupi tu ni kwamba tuna kikosi kizuri, tuna kikosi kipana, na ndio maana hata leo amecheza Sure Boy hukufikiria kuhusu Aucho. Wewe ulikaa ukawaza kuhusu Aucho. Kwa hiyo tuna timu nzuri, tuna timu pana, tuna timu yenye uwezo, tuna kila sababu, tuna sababu, tuna uwezo na tuna nia. Hii ndio Yanga.
Tumalize na hili. Timu nyingi zimekuwa zikiwakamia sana, hii inasadifu ubora wenu ndani ya kiwanja.
Ya siku zozote unajua mtu anapokuwa ana kitu fulani kukuzidi, huwa unahitaji ufanane naye. Kwa hiyo ili ufanane naye, kuna muda unashindwa kufanana naye kwenye matendo au matukio, matokeo yake unataka ufanane naye kwenye midomo. Kwa hiyo wao wenzetu wanakamia sana. Kile kitendo cha kukamia ndio kinachowakuta. Kwa hiyo mimi nafikiri tutafutane baada ya mechi ya tarehe 19.
Mboto, kwa la kumalizia, unaongea nini kwa nafasi yako ya mbele ya namba 9 Jean Otoba Leke na Prince Dube, viwango vyao vinaonekana bado havijaa vya moto.
Vijawa vya moto kivipi?
Score bado.
Kuto kuscore, kwangu mimi bado naamini Baleke ni mchezaji mzuri sana. Bado naamini nani Dube ni mchezaji mzuri sana. Nafikiri ni swala la muda tu. Kwa hiyo vuteni subira, tutawaonyesha kitu ambacho kipo kwao hawa watu wawili. Ni wachezaji wakubwa wazuri. Baleke ni mchezaji ambaye huwezi kumfananisha na Dube, huwezi kumfananisha vyovyote. Na nafikiri unaona hata aina ya magoli anayotaka kuyafunga Prince Mpumelelo Dube. Na ukitaka kulitaja jina la Dube lazima useme Prince. Yaani kama unataka kujambisha. Asanteni sana.
Asante sana.
Bwana awe nanyi.
Kama sio uchawi, goli na wachezaji wote tunaingia. Sasa mimi nimeenda sehemu, nimemwomba Yesu wangu, wachezaji wa Yanga wote nimewafungua miguu. Chama leo nimemfungua miguu, nimefungua kuanzia leo. Yanga chochote ndio ni kuanzia 4 na kuendelea. Ni kuanzia 4 na kuendelea, 5.
Huyu wanakwambia huyu ndugu yenu huyu.
Nani?
Huyu.
Sio ndugu. Kwenye mpira hakuna undugu sasa hivi. Wasilete maringo. Timu yoyote itojitokeza sasa hivi kwa Yanga tunaipididi, tunaifunga. Hii ndio Yanga ya raha. Hakuna cha nini na nini wala nini. Walikuwa wameturoga. Unamwona nani Chama alirogwa na kifungu cheusi. Nimeenda kukifungua. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba wachezaji wa Yanga miguu yao yote nimeifungua, nimeitakasa kwa damu ya Yesu. Huyu hapa Baleke nimesafisha, Chama nimesafisha. Kwanza leo Yanga na wapia yoyote ikijitokeza tunafunga kuanzia 5 wa kuendelea. Moja wana Yanga alipo tena kwa jina la Yesu hakuna tena moja ni kuendelea, 4 na kuendelea. Yanga oye! Yanga oye! CCM oye!
Unafuata ni watani wenu. Nao utawapiga 4 kama ulivyoshinda leo.
Simba. Huyu mchezaji wa Aweso Aweso asiwadanganye. Simba anafungwa kuanzia goli 6 tarehe 19. Na hapa bado utachoma moto, siwape moyo, huyo ni mbovu.
Umeona Elia Mpanzu lakini ametua.
Hakuna mchezaji mzuri Simba, wote ni wabovu. Unavyoiongelea Yanga unaongelea Barcelona, Simba kandondo cup. Sasa Simba mchezaji anawadanga na kufunga. Huyu Aweso Aweso bado anaanguka motoni, ni wabovu Simba.
Umeona Elia Mpanzu? Umemwona Ateba?
Hakuna teba wala nini. Unamwona Max anachomekea. Mzigo unamuona Boka juzi imekula kilo 15.
Sema boko.
Boka alikula pilau kilo 15 kamaliza. Uwanja wa Taifa na kanyaga nyasi na udibika kila siku. Tuna wachezaji, injinia anaangalia.
Unamsikia mtani wako?
Hey.
Nimemsikia anavyoweseka. Sijui kampiga nini Shemeji Dida. Nachomwambia mimi sasa. Yaani Simba tumejitafuta, tumejipata. Simba sio Simba ile msimu iliyopita. Nakwambia Simba ambayo sasa hivi Simba hizi kubebwa. Simba inashinda kihalali. Kubebwa ni huku. Unapewa penalti, unapewa kadi nyekundu, wachezaji wanapoteza mchezo. Timu kama ya Simba, unaposikia Simba anashinda, ni ushindi wa uhakika, sio Yeah.
Uongo huo. Wewe mbona umepewa penalti juzi?
Shetani unaahidi nini mechi ya watani wako inayofuata kama utafungwa?
Ya Costa.
Mechi na Costa pia mechi ya tarehe 19.
Ah, ngoja 19 tutaonana. Ndugu waandishi wa habari, nina akili timamu. Naitwa Baba Rabiat, mume wa Dida Mashamsham. Simba ilivyo mbovu, hata sisi washabiki wa Yanga tunaweza kuifunga. Ninaweka hadi William wa Simba, William iko wapi? Dada Selina Kilimani mnawavoda iko wapi? Kinyago. Simba kesho akimfunga Coastal wale wale magosi, hao washabiki wa Simba wanunue kiwembe, wanipigishe magoti, waninyoe nywele zangu ambao Dida Mashamsham alinyoa, wakimaliza wanipididi na serikali ya Simba. Kama Simba tunafunga Coastal, hii hali itakuwa
Shetani, umesema tukiwafunga
naam. Kupididi ni hivi, sio hivi, ni kupididi ni hivi.
Hivi.
Basi narudia tena. Kwa Simba ilivyo mbovu, Shabalala anacheza tafikiri na malaria. Alafu ukiangalia Suimani Barua anacheza tafikiri kadhulumiwa hela. Simba akimfunga Coastal kesho, washabiki wa Simba mtaponiona William wa Simba, William awepo, wanipididi.
Umesema nikupididi.
Kupididi ni hivi, kupigwa kwanza hivi.
Kupigwa kwanza Sawa.
hivi.
Ndugu waandishi, mimi kesho nitakuwa naye uwanjani, nitamchukua tena uwanjani. Hizo hadi zake kesho tutazitoa pale. Mimi nitakuwa naye. Shetani, umesema kesho nikupididi. Kwani kupididi kusema kupiga makonzi? Kupiga mangapi?
Wewe utajua wewe kupididi ni nini? Narudiani tena. Kosi kiko timu yoyote itojitokeza Tanzania. Yanga tunaipididi. Aziz Ki sasa hivi sio Aziz Ki, ni pididi. Aucho ni pididi. Mapididi, mapididi, pididi, mapididi, mapididi.
Mume wa Shamsham Dida.